Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
E bwana, hii ni Live Africa Media. Jina langu ni Eva Godwin. Tulifanikiwa kupiga story na Aisha Mohamed ambaye ni Miss Dodoma. Hivi karibuni ametoa taji lake la ulimbwende. Alizungumza na kuahidi mengi kwa wanadodoma, hasa wale warembo wanaotegemea kushiriki kwenye Miss Central Zone. Vile vile aliwashauri wazazi wanaoamini kwamba ulimbwende ni uhuni. Basi moja kwa moja tukamsikilize Miss Dodoma, huyu hapa.
Mambo
Poa, mzima.
mzima, unaongea na Eva kutokea Live Africa Media.
Sawa.
Ya, najua naongea na Miss Dodoma. Pia watu wanataka kujua jina lako halisi. Tukiachana na jina lako la Miss Dodoma, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Mohamed Said.
Ndio jina lako halisi umepewa na wazazi wako.
Jina langu halisi nilipewa na wazazi wangu.
Haya, sawa. Sasa Aisha, wewe ndio Miss Dodoma, umeshinda hivi karibuni. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unategemea kuvifanya au umeshavifanya baada ya kushinda kwenye umisi huu, ni vitu gani ambavyo umevifanya au unategemea kufanya?
Natarajia kuvifanya vitu vingi ikiwemo kulitambulisha ama kulipeperusha taji la Miss Dodoma, ikiwemo kwa kuwapa hamasa vijana, namaanisha vijana kwa upande wa kike, yani walimbwende, kwamba kuingia kwenye mashindano ya mambo ya ulimbwende yanasaidia kupata fursa mbalimbali zikiwemo kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe, na pia kuingia mkataba na makampuni mbalimbali. Pia wanaweza kupata heshima. Kifupi, urembo ni heshima kutokana na wewe mwenyewe utakavyojituma katika ulimbwende huo.
Mpaka sasa hivi umeingia kwenye mikataba na mashirika mangapi au kampuni ngapi?
Kwa sasa bado, kwa sababu ninajiandaa na Miss Central Zone, kwa hiyo sijaingia mkataba na kampuni lolote.
Unasoma?
Ndio.
Unasoma chuo gani?
CBE.
Ah, CBE. Kwa hiyo Wanadodoma tutegemee nini kutoka kwako, hasa wale ambao wanategemea kuingia pia kwenye mashindano ya ulimbwende?
Wategemee tu mambo mazuri kwa sababu kila kitu kinakuja. Yaani wasubirie mambo mazuri. Tuombe Mungu iishe Miss Central Zone, mambo mazuri mtayaona.
Na Miss Central Zone ni inafanyika lini?
Inafanyika mwezi wa 9 kwenye tarehe 4 bila shaka.
Sawa, unawashauri nini wale wanaotegemea kujihusisha na swala la ulimbwende kwenye Miss Central Zone?
Yaani ambao hawajashiriki kabisa au ambao wanashiriki?
Ambao ndio wapo wanashiriki kwenye Miss Central Zone.
Na washauri wajipange hasa ili tupambane vizuri.
Haya, sawa. Na wale wazazi ambao wanawazuia watoto yani wale wazazi ambao wanawazuia watoto wa kike kujihusisha na vitu kama hivi, kwa sababu kuna wazazi wengine wanasema kwamba ulimbwende ni uhuni kwa sababu ya vitu ambavyo mnavifanya pale, wanasema ni uhuni. Kwa hiyo wewe unawashauri nini wazazi kama hao?
Kwanza na washauri waingie kabisa kwenye mambo ya ulimbwende, wasomee au wapate information zaidi ya kuhusu ulimbwende. Umeona? Alafu kingine pia, yani naishauri sana sana serikali ingetoa elimu kwa wazazi kuhusiana na hili swala. Yaani kiufupi ikatoa support ili kuhamasisha jamii nzima kwa ujumla, sio wazazi tu. Kuna baadhi wengine wanashindwa kuingia kwenye ulimbwende wakiamini kwamba ulimbwende ni uhuni, lakini si kweli.
Hata wewe pia tunategemea uwe moja kati ya watu ambao wanatakiwa kutoa elimu kwenye vyuo kwa watu mbalimbali kwenye jamii ili kuondoa hii mila potofu ambao wanasema kwamba ulimbwende ni uhuni, kwa sababu watu wengi wanakuwa uchi, yani mamisi wengi au walimbwende wengi wanakuwa wapo uchi wakiwa wanaonyesha pale mavazi yao. Kwa hiyo nawe unatakiwa uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutoa elimu kwenye vyuo au kwenye jamii. Mimi nashukuru, nasema asante, karibu tena.
Asante.
Haya.